Yes, ni ENEWZ ya EastAfricaTV, tuko powered muda huu na Coca-Cola. Asante sana kwao Coke, of course, feel good, feel amazing and feel on top of the world right now.
Fresh.
Kugonga Coke yako ya baridi, and that's how we do it, yo.
Yes. Yes, bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town kwenye mziki wa Bongo Flava, na leo tunaanza na Dudubaya, mtu mubaya.
Dudubaya bara Dudubaya is always got something to say. Dudubaya huwa na cha kusema kuhusiana na issue yote ambayo of course inahusu Bongo Flava, hip hop na rap, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wakongwe na ameona mengi.
Yes.
Yes, Dudubaya ameona mengi. So kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulishawahi kufanya naye interview awali, akaponda sana maisha ambayo anaishi Chid Benz na akamtabiria mabaya, akasema kwamba hatoacha tabia yake ya matumizi ya dawa za kulevya.
Oh. Oh.
Umeona bana, hatosikia watu wanachomshauri na issue zingine kama hizo. For the first time kwenye ENEWZ, Dudubaya amebadilisha mawazo yake kuhusu Chid Benz.
Na anasema kwamba sasa hivi Chid Benz amebadilika, na hakuna Dar es Salaam kama
Hakuna Dar es Salaam bila Chid Benz, bila chuma.
bila chuma.
Dudubaya anasema kwamba anazidi kumuombea Chid Benz azidi kubadilika, umeona bana, azidi kuwa na mafanikio kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao yeye anawakubali.
Acheni mada ya kulevya.
Dudubaya kwa mara ya kwanza anamsifia Chid Benz kwenye ENEWZ.
Na swala la msingi sasa hivi nampa big up, ana recover. Ushanielewa? Kwanza namsifia sana kwamba kwenye mic sina doubt. Ana pumzi, anaamsha, ni MC moja namba moja, namkubali sana, namkubali sana, namkubali sana, ana energy, vocal yake ni ile ile tu. Ila kama mdogo wangu, mimi kama kakake, sitaki arudi tena kule alipokuwa ameangukia. Mungu amuinue na Mungu amsamie na Roho Mtakatifu amtangulie kwa kila hatua zake za maisha.
Sawa, imekuwa tofauti kidogo kusikia hayo maneno kutoka kwako. Pengine watu waliondoka na ile kauli yako ya kusema kwamba mwacheni huyo, kifo ndicho ambacho anachokisubiri. Leo hii umeikata hiyo kauli.
Ya, ni baada ya kuona sasa kwamba ameelekea nilivyokuwa nataka. Hata kama angekuwa ni mtoto wangu, nampeleka hospitali hataki kutibiwa na daktari. Ina maana huyo ni mtu anayetaka kufa. Na ndio nilipozungumzia hilo. Sio kwa roho mbaya au kwa nini. Ushanielewa? Ni sawa sawa wewe uwe na mgonjwa unamletea dawa hataki kumeza. Kwa hiyo huyo anataka kufa. Kwa hiyo lakini sasa hivi ni mtu ambaye sasa ana recover, tumeshakutana kama mara mbili tatu, na kuna siku tena nilikutana naye kwenye show ya Twanga Pepeta, alikaribishwa pale stejini, akapigiwa live, alikamua kinoma noma, ndio tukaja tukakutana tena ya Jumapili Maisha Club. Kwa hiyo yuko fresh sana Chid Benz, Chid Benz King Kong. Yuko vizuri sana, hakuna Dar es Salaam bila King Kong.
Watu watashangaa sana na watu hawatategemea kusikia maneno hayo kutoka kwako.
Na Mungu alisema tuombeane. Mtu, mimi nahitaji uniombee na mimi nikuombee pia. Hata wachungaji wanatuombea, mapadri, maaskofu, mashehe wanatuombea, na pia na sisi tunatakiwa kuwaombea. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuombeane. Kwa hiyo mimi namuombea Chid Benz, shetani yule aliyemkamata kipindi hicho asimrudie tena. Au sio bwana?